Sandra Official na mahusiano yake. Of course, bila shaka wengi mnataka kufahamu sana na mlikuwa mna shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu yupi ni mpenzi halisi katika maisha ya kawaida wa kwake Sandra Official. Tumeweza kumwona Sandra kwenye filamu ya Love Me Again na tumeona pia alishawahi kuigiza na Clam, lakini pia tuliwahi kumuona huko nyuma before. Sandra pia amewahi kuwa director. Sandra amewahi kuwa pia editor. Yeah, ndio maana unamwona hata movie yake ya Love Me Again amekuwa akiedit mwenyewe pia, yeye ndo director. Sometimes amekuwa akisaidiwa na watu wengine, lakini yeye ndiye ambaye mmiliki kwanza channel yake, that's why anajiweza, anajibudu na vitu kama hivyo. Sasa mpenzi wake na Sandra katika maisha halisia ni nani hasa? Hili nadhani ni moja swali ambalo watu wengi mlikuwa mnajiuliza na mkataka kufahamu kiundani zaidi. Kumbuka kulikuwa kuna tetesi za hivi juzi kati hapa, wengi wakawa wanasema mambo tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Leo nataka nikuwekee hili hapa hivi clear uweze kufahamu kweli wote kuhusiana na hili swala ambalo pengine hata wewe mwenyewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza sana na kutaka kufahamu ukweli kwamba ni upi. Sasa point ya msingi, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya mahusiano halisia ya Sandra, nani ni bebi wake katika maisha halisi ukiachana na kwenye movie. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe, maybe wewe ni moja ya shabiki mzuri sana wa movie ya Sandra. Kama unaikubali pengine movie ya Love Me Again, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao pia mnamkubali sana Sandra. Sasa kama ni miongoni mwa hao watu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali sahihi ambapo mimi nitakuwa nakuletea stories zote na nitakuletea mambo mengi sana usiyojua kuhusiana na waigizaji wa Sandra ambao pengine ulikuwa unatamani kuyajua kwa muda mrefu sana, lakini mimi hapa nitakuwa nakuletea. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe, alafu tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote. Naitwa Gabi Official. Sasa kama ambavyo tunafahamu kweli, siku za hivi juzi kati baada ya kutoweka kwa yule John wa kwanza, kulikuwa kuna tetesi pia zilikuwa zinasambaa. Kuna wengi ambao walikuwa wanasema kwamba Sandra alikuwa anatongozwa na yule John wa kwanza yule pale, na wakasema kwamba ndio sababu ya John kuweza kuchomoka pale, lakini in fact ni kwamba Sandra hajaikuwa kwenye mahusiano na yule John katika maisha halisia, namaanisha sio kwenye movie. Na hizo tetesi zipo tu, lakini hakuna uhalisia kwa sababu hata Sandra mwenyewe hakuweza kuconfirm kuhusiana na hilo. Yaani kiufupi aliweza kukanusha kwamba John hakuwahi kumtongoza na vitu kama hivyo, wanaheshimiana kama mtu na bosi wake. Lakini kwenye movie kwa sasa hivi tunaona Sandra yuko kwenye mahusiano na huyu John wa sasa hivi. Labda nikuulize swali moja kwamba hivi umejiuliza tangu kitambo, ijapokuwa sisi wengine tulikuwa tunajua, lakini unadhani Sandra kwa nini aliwacha waigizaji wengine alafu akaenda kumchukua John huyu ambaye alikuwa kwenye movie nyingine? Yaani huyu John wa sasa hivi alikuwa kwenye movie nyingine na alikuwa anatumia jina tofauti. Nakumbuka kwa wale ambao waliangalia series ya Kelvin ambayo inafahamika kwa jina la Superstar, tuliweza kumuona pia kule. Aliweza kumchukua huyu kwa sababu huyu ni bebi wake, na nikukumbushe tu kwamba hawajaanza leo. Sandra yuko kwenye mahusiano na huyu mshikaji ni takriban huu ni mwaka wa pili, lakini before hapo Sandra alishaikuwa kwenye mahusiano na Clamvevo ambapo walikuwa ni kama vile wapenzi wanadate kipindi wanafanya kazi pamoja. Baadaye walikuja kila mmoja kaendelea na time zake na vitu kama hivyo, mpaka inafika time Sandra anakuja kutoka kwa Clam. Hawakuwa wapenzi wakati huo kwa sababu mapenzi yao yalivunjika way back huko. Hawakugombana, lakini I don't know, kila mmoja aliamua maamuzi yake na vitu kama hivyo, na kazi waliendelea kufanya. Lakini this time Sandra yuko kwenye mahusiano na huyu John ambaye tunamuona kwenye series. Na guess what, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba huyu John ambaye unamuona pale kwa Sandra ndiye mmoja wa watu ambao wamepewa pia kitengo kikubwa sana katika tunaweza tukasema kampuni ya Sandra Films. Unaona Sandra Official Company, ambapo unajua Sandra anawamiliki wale wasanii wote wale pale anawalipa, yeye ndio bosi kiufupi. Sasa John ni mmoja wa watu ambao ni muhimu sana na ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya Sandra pamoja na movie yake inavyoendelea. So hata kipindi ambacho huyu John alikuwa hajaja on the background, yani huko nyuma ya kamera, John yule pale alikuwepo, ni mmoja watu ambao walikuwa na uhusiano wa karibu sana, lakini kila mmoja alikuwa anaigiza kwake, anafanya kazi zake. So finally akaona so kesi bwana, acha nimchukue huyu huyu. Kwa hiyo unavyomuona maisha yanavyoendelea vile, yule pale ni bibi wake kabisa. Nimekupa hii update in case ulikuwa hujui, na kama utakuwa mnahitaji ushahidi zaidi nitawaletea, kwa sababu nyie ndio watu ambao natamani mfahamu vitu vingi sana kuhusiana na wale watu ambao mnaokubali zaidi. Sasa point ya msingi nikwambie tu kwamba nitakwenda kuletea story nyingi sana hapa hapa kupitia channel yetu. Point ya msingi kabisa, hakikisha tumeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment niambie ulikuwa unafahamu ukweli kuhusiana na hiki ambacho kinamhusu Sandra pamoja na huyu John wa sasa hivi, au wewe ulikuwa unafikiriaje? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini mimi mzidi tu usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.